Na Simba la Masimba Dangote.
Nini sasa?
Umeshindikana. Yaani wewe ndio Mtanzania unayeruka na ndege mara nyingi kuliko hata marubani wanaorusha hizo ndege. Lakini hizi safari za ndege private, mbali na kukumalizia hela, zinakusaidia nini kingine?
Na tena na enjoy na wanangu maombo.
Hiyo naona. Kwa sababu sasa hivi ukiwa na show sijui ni Mbeya mwewe, Rwanda mwewe, ina maana hata wiki hii kama una show sehemu nyingine
Wale twaluka.
Kweli mna enjoy. Lakini kuna maneno mtandaoni, kuna watu wanasema kwamba zile ndege Diamond hasafiri nazo, ni kwamba unafika airport unarekodi ka clip alafu unashuka, ina maana ile chombo haiondoki. Kuna ukweli hapo?
Mwambie chombo, chombo.
Acha bwana.
Kasi kasi spidi 120.
Kama kweli inapepea sawa, kwa sababu hatujawahi kuona video ya wewe ukiwa angani. Video zote ni kwamba unaingia kwenye ndege unakaa. Lakini tuachane na hilo kwa sababu kesi iliyopo hapa mezani ni ya wewe kutapeliwa bilioni 4 za kununulia ndege. Kabla hatujapoteza muda, hili lina ukweli au ni utani tu wa mtandaoni?
Acha Mungu soma sana.
Okay, imekuwaje mpaka umetapeliwa bilioni 4?
Ona mpaka leo majibu sipati.
Yani huyo aliyekuwa anakuuzia ndege alifanyaje mpaka ukajua sasa hapa nimetapeliwa?
Anachezesha tumia mara.
Okay, lakini bado haijaniingia akilini, yani hadi anachezesha miamala, wewe ulikuwa wapi? Au chanzo cha yote haya ni nini?
Kilichoniponza fala.
Okay, kwa hiyo tatizo kumbe lipo kwako mwenyewe. Kwa sababu hata mtandaoni pia kumekuwa kuna maneno ya kwamba huyu bwana hiyo hela anayosema ametapeliwa hana na wala hajawahi kumiliki. Sasa je, labda kwenye akaunti yako akaunti inasoma kiwango kama hicho?
Akaunti inasoma.
Acha bwana. Labda unioneshe. Ah, ipo bwana.
We mwenyewe si unaona yani.
Nimeona. Sasa walikuwa wanapinga nini?
Mwambie paparazi pingamizi wenye viranga.
Wataona hii kesi yote. Nyie wambea wambea nyie. Huyu bwana ana hela.
Vishanshuda poleni.
Pole zimewafikia. Yaani alafu wamekazana kweli. Wanatumia nguvu nyingi kukusema mkaka wa watu.
Badala kusaka miamala.
Tafuteni hela, mwenzenu anazo. Bana, hebu neno moja kwa waliosema hauna hizo bilioni 4 na wala haujatapeliwa.
Wajinga pumbavu.
Asante. Na ili kumaliza hii kesi, niliona nishirikishe mamlaka husika ili tuweze kubalansi mambo. Watu wa mamlaka ya anga, naomba kujua, je, ni kweli kuna ndege ya bilioni 4?
Hakuna.
Asante. Na je, kuna taarifa zozote za kwamba kuna Mtanzania alikuwa ananunua ndege na akatapeliwa bilioni 4?
Huo ni uongo.
Asante. Na je, kwa huyu bwana aliyesema kwamba alikuwa ananunua ndege ya bilioni 4, naomba kujua ukiwa na bilioni 4, je, unaweza kupata chombo gani cha angani?
Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zamu.
Asante. Unasema labda parachuti. Okay, Diamond, unazungumziaje maneno ya kutoka kwa watu wa mamlaka ya anga?
Wana wivu wao.
Okay, kwa hiyo labda uwape mbona unanyanyuka sasa? Kesi haijaisha hii. Alafu hizi kesi mimi sifanyi bure, unatakiwa kunilipa kaka.
Kishina safi bet takutumia visentio.
Ha, kumbe hadi ashinde Wasafi Beti. Sasa utanunua ndege kwa hela za kubeti?
Oh my God.
Call me murderer.